Queen,
Yes, kama unavyoniona. Hiyo.
uko vizuri?
Yeah.
Nimefurahi sana kukuona kuwa ni moja kati ya cast kwenye series yetu mpya ambayo inafahamika kama Twisted. Kule ndani umecheza kama nani?
Mule ndani nimefurahi kama msichana fulani hivi ni designer. Yeah, nimeitendea haki. So, mimi pia nasubiri kuiona kama nyinyi ambavyo mnasubiri. Kama tulivyoambia mka download Han Plus kwa mambo mazuri yajayo, mtaenjoy, yani tumefanya kazi. Yeah.
Experience yako ya kufanya kazi ya kuigiza iko vipi? Kwa sababu mara nyingi tumekuona kama video vixen kwenye baadhi ya ngoma za wasanii wetu. Huku ni kwenye kuigiza sasa, yaani kuishi maisha fulani vya halisi, lakini maigizo, sio yale ambayo tunaishi. Ilikuwaje?
Kwanza kabisa kabla ya sijaisema experience yangu, video ilikuwa ni zamani. So sasa hivi nimewekeza nguvu kubwa wapi? Kwenye kuigiza. So mwanzo nilikuwa sijawahi. Yeah. Nilikuwa na director ananipa nguvu, ananiambia utaweza, yani hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kabla hata sijaanza hivyo. Ananipigia simu, ananipa moyo, anaitwa director Cheleani. Unaweza Queen, unajua muonekano, the way, yani utaweza, niamini mimi. So mwanzo nikawa naogopa nini na nini. Mbona huyu bana anasumbua, unajua zile. Siku sasa sijawahi kufanya hiyo kazi. Alafu naona lakini nikakaa nikafikiria kwa nini kuna watu wanajua kuigiza ujue, wanaitafuta hiyo fursa na hawapati. Wapo wengi sana. Lakini nikakaa nilikuwa na rafiki yangu akawa ananishauri, boyfriend wangu. Ananiambia fanya, kuna watu ambao
Hea sasa, ni uhea unaingia kila saa kwenye interview.
okay. So akawa ananipa pia moyo, ananiambia jaribu, utaweza na vitu kama hivyo. So nilienda kweli, kuna changamoto ambazo kwenye kuigiza labda hivyo mnaenda location mnakaa sana, lakini hakuna kitu kizuri kama hujapitia vitu vigumu. Unajua vitu vizuri vinakuja sio kwa kurelax tu, yeah. So tumefanya kazi sana. Yeah, madirector walikuwa wazuri, tumefanya nao vizuri, japo kulikuwa na changamoto fulani fulani ambavyo kimimi labda sijawahi naweza nikapata hasira, unajua zile. Lakini kama msanii mwingine alishawahi, kuna wasanii ambao wameshuti ni watu wa muda. Tukawa tunaelewa wanuni, lakini sisi unakuta huku kanuna, huku katokea huyu, mara kalala, sijui hivyo. Lakini the end of the day tulifanya kazi nzuri, tukamaliza. Yeah, tunaisubiri. Yeah.
Spotlight.